Karibu katika Shamba Chef.
Katika vipindi hivi tunaangazia jadi kuu la tamaduni za Afrika, chakula.
Tukisafiri kote ndani ya Kenya kujua nini tunachokula, wapi tunapokipata na jinsi tunavyokipika.
Tunachunguza njia mpya ya kupika, kuifanya kuwa haraka, salama, safi na nusu ya gharama.
Tunakutana na familia, tunaingia katika nyumba zao na kujua nini kinatokea katika majiko ya Wakenya.
Kujifunza, kutoa ushauri, kubadilisha majiko na muhimu zaidi, kufurahia chakula.
Karibu katika kipindi chetu cha Shamba Chef. Leo tuko Mwea katika kijiji cha Kivati.
Na Mwea ni sehemu moja ambazo zinapata mvua nyingi sana Kenya hii.
Hivyo ni kumaanisha wanakuza mchele mingi sana.
Kweli kabisa, unajua zaidi ya nusu ya mchele ambao unapatikana Kenya unakuzwa hapa Mwea. Tunaongea juu ya tani 110,000.
Hey Melvin, hiyo ni mchele mingi sana.
Sana.
Hebu nikuulize, hivyo ni kumaanisha wanakula mchele peke yake?
Sijui, hebu tumuone Mama Ian anatueleza zaidi.
Twende.
Haya. Leo tunamtembelea Mama Ian, anasimamia duka lake mwenyewe
kwenye barabara kuu yenye shughuli nyingi katikati mwa nchi ya mchele. Mama Ian, habari yako?
Mzuri sana.
Huyu ndio Ian.
Ian, huyu ni Leanne.
Leanne.
Ako na miezi 14. Na tuko na Pascal.
Pascal.
Na una duka yako iko mbele ya nyumba.
Mimi natoka kwa nyumba naingia kwa duka.
Najua tuko Mwea lakini bado ndauliza mnakula nini hapa?
Sisi hapa huwa tunakula mchele, mboga, matunda.
Baadaye tutakuwa na mpishi wetu mtaalam ambaye atakufundisha kupika chakula kitamu.
Na muhimu zaidi chenye lishe bora.
Lakini kwa wakati huu tunaweza taka kuona jikoni lako.
Wacha twende. Watoto wanakuja. Hii ni shamba langu.
Pale naona malenge lakini pia mawe zimejaa pale. Kwa hiyo unajenga?
Nafikiria kujenga duka zingine na pia nyumba la watu la kukaa.
Hapo kuna tatanishi kidogo.
Kuna kashinda, hata ukiangalia shamba langu halifanyi vizuri.
Tutaangalia vile tunaweza fanya baadaye.
Haya, tunaweza enda tukaona jikoni?
Twende. Hapa ndio napikianga familia yangu.
Mbona umeweka jiko nje?
Nimeweka nje sababu ukiingiza ndani moshi, watoto kuzilaizilai, kukohoa.
Wewe unatumia pesa ngapi kwa makaa kila siku?
Kununua ya 100 kila siku.
Kwa hivyo kwa wiki 700.
700.
Mimi naona kuna njia ambayo unaweza kusaidia bado mijengo zako ziendelee na pia uwe na shamba lako ndogo la jikoni.
Nataka kuona jikoni lako ndio tuzungumze zaidi. Tutaonana baadaye?
Tunaona baadaye. Haya.
Karibu.
Au kuna jikoni nzuri kabisa.
Asante.
Hii meza tu ndio imekuangusha.
Hii ndio imeniangusha sasa, unajua ni mahali naekelea jiko yangu. Hata ukiangalia imechoma.
Lakini mbona uwekelei jiko hapo?
Siwezi ekelea hapo. Waona hizo tiles ni smart. Sasa ukiekelea zitapasuka pasuka.
Mimi ile tu ambayo ndakusaidia ni kupunguza hii gharama.
Tashukuru.
Wacha mimi niende kazini, tutaonana baadaye.
Asante sana.
Haya. Ulikuwa wapi?
Nilikuwa kwa duka ya Mama Ian tu nikinunua njugu.
Ziko wapi zangu?
Au napenda kula crisps na pale wana crisps.
Ai jamani.
Lakini ni duka nzuri na anafanya kazi nzuri.
Nilienda kwa ile jiko la mama nikapata ile jiko yake ambayo amekuwa akitumia inatumia makaa mingi, inachukua pesa yake mingi, alafu hata imechoma ile meza ambayo anaikelea.
Na pia pale kwa shamba lake ndogo la jikoni. Sijui niseme ni shamba ama ni parking ya mawe ama ni mjengo inaendelea pale.
Najua ule mtu ambaye atamsaidia kuokoa pesa, kuokoa wakati na hata kupunguza ile moshi.
Kweli?
Twende kazi?
Sawa sawa. Unataka njugu? Usiwe mlafi.
Mama Ian ni mwanamke mwenye shughuli nyingi. Anahitaji njia ya haraka ya kupika na kisicho na gharama kubwa. Kuna majiko ya kupikia masafi mengi ya kisasa, lakini Purity kutoka Ban yuko hapa kuona kinachoweza kufanyika.
Hili jiko linaitwa jiko okoa. Unatumia karibu 3,000 kila mwezi kwa upishi wako. Sasa jiko okoa yetu ni jiko ambalo litakata gharama hiyo yako ya makaa kwa nusu. Hiyo ni kumaanisha kama ulikuwa unatumia 3,000 kwa kila mwezi, hili jiko utaweza kusave kama 1,500.
Mama Ian anatumia shilingi 3,000 kwenye makaa kila mwezi.
Kama atatumia jiko okoa, atatumia nusu ya kiasi cha makaa na kutumia shilingi 1500 tu. Hii ina maana ataweza kuokoa shilingi 1500 kila mwezi.
Hiyo ni pesa unaweza tumia kwa kusomesha watoto, unaweza nunua kitu mzuri ya nyumba, ama pia unaweza peleka watoto out mahali wakati wa Christmas wafurahie. Pia hili jiko linaokoa muda wa kupika na pia linaweka mazingira yako yakiwa safi. Hili jiko linapunguza moshi na pia kuna ile gas tunaita carbon monoxide ambayo inafanya usikie dizzy, unaumwa na kichwa na ulisema pia unakohoa. Kwa hivyo hili jiko ni jiko ambalo linafanya mazingira yawe masafi kwa sababu linapunguza hizo gas ambazo zinafanya afya yako iathiriwe.
Ningependa kujua vile inafanya kazi.
Hili jiko limetengenezwa na material tunaita stainless steel na ni material ambayo ni ngumu na pia haita rust. Kwa hivyo itaweza kukaa kwa muda mrefu. Unaweza tumia hili jiko kati ya miaka 3 na miaka 5.
Hiyo ni mzuri.
Linakuja na ashtray. Ndivyo wakati unapopika jivu lako linaanguka hapa. Inakuja pia na mikono ambayo imewekwa insulation ama sleeve, ambazo ukibeba jiko lako hautachomeka. Pia linakuja na miguu ambayo ni strong. Unaweza pika ile sufuria kubwa.
Nauliza, nikipeleka hii jiko ndani litachoma tiles zangu?
Hili jiko liko na insulator ambayo inazuia hiyo moto kupotea nje. Kwa hivyo huku chini halitachoma surface yenye unapikia. Unaweza ekelea kwa tile yako na halitachoma hiyo surface yako.
Kisha nunua hili jiko. After how long ndio itaweza kujilipa?
Kwa hiyo savings ambayo tulifanya mahesabu inamaanisha kwa miezi 3 jiko lako litakuwa limeshajilipa.
Linakuja na warranty yoyote?
Jiko linakuja na warranty ya miaka 2. Linakuja na kijitabu ndani yake ambacho kinakuelezea vile utarejista hiyo warranty. Kama hili jiko lako liko na shida, tuko na service centers ama warranty centers. Ukiwa na shida ya jiko hili, unapeleka kwa hilo duka na wanaweza kukuangalilia hilo jiko lako.
Naweza penda kuona vile inafanya kazi.
Aha. Kitu cha kwanza ukitaka kuwasha hili jiko, tunatoa ashtray, unaweka makaa kidogo kwanza, alafu unachukua karatasi ya kuwasha, uchukue kiberiti chako na uwashe karatasi yako. Inapowaka utaona kwamba inatoa moshi kidogo, lakini makaa ikishika moto haitatoa moshi tena. Wakati ambapo jiko limewaka kabisa, tunahitaji kuweka ashtray yetu. Ukitaka moto yako iwe kidogo, unafunga ashtray yako ili hewa inapungua na moto wako unarudi chini.
Jiko ni mzuri sana hilo. Hata sikudhania utatumia muda mfupi hivyo kuwasha.
Jiko Okoa linawaka kwa dakika 5 peke yake.
Naweza lipata wapi?
Unaweza lipata hili jiko kwa duka zozote za supermarket. Kitu cha pili ni kwamba kama hauna pesa ambayo unataka kununua nayo kwa muda huo huo, pia unaweza tembea kwa mabenki. Tuko na benki ambazo zimetukaribia, ama kama wewe ni memba wa Sacco, pia unaweza tembelea Sacco yako na wataweza kukuzia hili jiko kwa credit ama kwa malipo ya polepole.
Haya, asante sana Purity. Mimi nakuja lunch baadaye. Tutaonana.
Nasi tuendelee kupika.
Kwa hivyo Mama Ian anahitaji hili jiko kwa kweli, lakini hana pesa taslimu kwa sasa. Bahati yake tunajua watu sahihi.
KWFT ni bank kubwa ya hii Kenya ambalo linasaidia wamama na jamii zao kunawili na kuhakikisha wamefanya biashara na wameokoa pesa zao kuzitumia vizuri. Na leo nitakueleza kuhusu Jikokoa. Kwa KWFT tunakupatia mkopo wa kununua hii jiko kwa kulipa polepole pole kila mwezi.
Tueleze zaidi kuhusu hii malipo ya kila mwezi.
KWFT inawezesha familia kama ya Mama Ian kupata bidhaa kama Jikokoa bila kulipa cash mara moja, wanalipa polepole pole. Kama hii jiko analipa shilingi 350 kwa muda wa mwaka peke yake. Utapata ile pesa ameokoa kwa makaa ndio anatumia kulipa mkopo, na hiyo ni kuinua jamii yake.
Ni kila mtu anaweza pata hii mkopo kununua hii jiko?
Kila mtu anaweza chukua hii mkopo ya Jikokoa kutoka KWFT, uwe mwanabiashara, umeajiliwa ama ni mkulima.
Hili jiko nitalipata wapi?
Ukishatupigia simu ama umetembea kwa ofisi yote yetu, tunaweza sisi wenyewe kuja mahali kwa biashara yako ama nyumbani kwako. Ukishajiandikisha kwa mkopo, tutakuletea hii jiko kwako.
Aha, nashukuru.
Mama Ian anataka kupanua majengo yake na pia awe na shamba ndogo la jikoni.
Uamuzi mgumu kweli, lakini Julia kutoka Real IPM ana suluhisho.
Napenda kuongeza maduka, lakini pamoja nataka ukulima.
Real IPM ni wataalamu kabisa. Pia nimekuja na suluhisho ya shamba lako la jikoni.
Nimelipenda sana.
Na unaona vyenye inatoshana hii gunia. Iko na mimea 45. Inatumia lita 5 tu ya maji kwa wiki.
Ah, hilo ni zuri.
Sijui kama hii mimea iko hapa inatosha familia yake, maanake ni kubwa.
Kuna mangunia size tofauti kulingana na familia yako. Kama una familia ndogo, unaenda ili gunia ndogo lina mimea 45 na maji ni lita 5 kwa wiki, na hakuna kupalilia.
5 kwa wiki.
Haya. Kuna gunia lingine hapa.
Hii ni shamba mzima.
Ni shamba ambalo lina mimea 100.
Nimeshawishika, lakini tutajengaje shamba la gunia kuanzia mwanzo? Wilbaro 1.5 wa udongo, wilbaro 1.5 ya mbolea ya samadi, ongeza kilo 1 ya mbolea ya DAP na kilo 1 ya jivu ndimu au chokaa ya kilimo. Kisha vichanganye pamoja. Jaza gunia mpaka juu, totesha kwa maji. Chagua angalau aina 3 tofauti za miche na panda kupitia kwenye mashimo kwenye gunia. Ni hivyo tu, tayari imekamilika. Chakula cha afya kwa miezi ijayo. Sasa ni muda wa kukutana na Esther, mtaalamu wa lishe bora, kujua ni nini jamii hii inapaswa kula kuwa na afya njema.
Mama Ian, ni chakula gani mnakula kila siku kwa boma?
Na mchele, mboga, matunda.
Chakula bora. Natarajia kwamba mnakula vyakula tofauti tofauti kutoka vikundi at least vitano, kama inavyoelezwa kwa gurudumu la vyakula.
Mlo kamili una vyakula kutoka vikundi tofauti, na tunapaswa kula chakula kutoka kila mojawapo ya haya makundi kila siku. Kuna makundi matano. Haya ni protini ya wanyama, husaidia ukuaji na nguvu kwa ajili ya mifupa imara, meno na misuli. Protini ya mimea husaidia kutengeneza damu yenye afya na kutoa nyuzi kwa ajili ya utumbo wenye afya kwa usagaji wa chakula. Mboga mboga husaidia ukuaji mzuri wa mifupa na uwezo mzuri wa kuona. Matunda hutoa nguvu nyingi na kusaidia kuzuia maambukizi na magonjwa. Mazao ya chakula cha wanga au stachi kutoa nguvu kwa ajili ya kazi na mwendo.
Watoto wakikula chakula vizuri hawagonjeki sana, na kwa masomo wanafanya vizuri kwa shule, na kwa kijumla maisha yao huwa bora na jamii zao pia kwa wakati wa baadaye huwa na afya njema. Na sana sana kwa Lian ambaye ako chini ya miaka 2, na kwa hivyo ako kwa ile muda tunaita siku 1000 muhimu za kwanza za maisha.
Muda wa kuanzia mwanzo wa ujauzito mpaka mtoto anapofikia umri wa miaka 2 unaitwa kipindi cha siku 1000. Hizi siku 1000 ni muhimu sana kwa maisha ya mtoto kwa ajili ya ukuaji na kupevuka. Ili mtoto wako mdogo akue akiwa na afya imara na aweze kusoma vyema shuleni, kitu muhimu sasa ni lishe bora. Ulaji wa mlo wenye uwiano mzuri kwa ajili yako na mtoto wako ni kitu bora kwa ajili ya maisha ya baadaye ya mwanao.
Niliona uko na mbuzi. Ni mbuzi ya nyama?
Ya nyama na maziwa.
Hiyo ni muhimu sana kwa afya yako, hasa kwa sababu bado unanyonyesha. Nyama ya mbuzi inasaidia kujenga mwili na pia kwa damu yako inaongezea. Na maziwa kutoka hiyo mbuzi pia inasaidia kujenga mwili ya Lian ambaye bado anakuwa mwili, na pia inafanya mifupa yako kuwa mizito na ya afya njema.
Wakati wangu wa kwenda soko umefika, nikaleta chakula kitamu ambacho Mama Liana hapa na pia chef wetu mtaalamu watatayarisha baadaye. Tuonane baadaye.
Haya, tuonane baadaye.
Haya.
Haya basi, tuonane baada ya muda mfupi ndio tuone ni nini Chef Damaris na Mama Ian watakuwa wakitupikia.
Je, unataka maelezo zaidi jinsi ya kuboresha jikoni mwako? Tembelea tovuti yetu www.shambachef.com. Utapata vidokezo, viungo vya mapishi na jinsi ya kutayarisha chakula chenye ladha nzuri na chenye virutubisho. Pata vipeperushi kuhusu kuboresha jikoni kama inavyoangaziwa katika kipindi. Tupate pia kwenye Facebook na Twitter.
Karibu Tena katika kipindi chetu cha Shamba Chef. Niko hapa na Chef Damaris na Mama Ian.
Kabla umalize kuongea nishafika.
Umetuletea nini?
Kwanza kabisa ni nyama na maziwa ya mbuzi kutoka kwa shamba la Mama Ian.
Protini ya wanyama.
Kweli kabisa. Kazi yake Janet?
Maziwa ni nzuri sana kwa ule mtoto mdogo Lian. Inasaidia kujenga misuli, mifupa, hata pia meno.
Kama uko Mwea, mchele lazima.
Lazima.
Chakula cha wanga kizuri sana manake kinasaidia mwili kuwa na nguvu. Ndengu za rangi ya manjano.
Protini ya mimea ni nzuri kwa sababu inasaidia kulainisha tumbo. Kwa hivyo wakati ambapo unakula chakula kinasagika vizuri.
Hapa niko na karoti na pia niko na malenge.
Karoti na malenge ni nzuri sana kwa mama ambaye ananyonyesha na pia kwa mtoto Liana ambaye anakuwa ni nzuri sana kwa macho, pia kukingana na magonjwa.
Bado niko hapo kwa mboga, niko na spinach hapa, matawi ya malenge na niko na vitunguu vya matawi.
Mboga za rangi ya kijani kibichi zinasaidia kutengeneza damu, alafu pia kwa ujumla kama venye chef amesema inasaidia kujenga mwili vizuri.
Niko na mananasi hapa, passion na pia ndimu yani.
Zinatusaidia sana kwa ngozi yetu na pia kukinga magonjwa. Kweli kabisa.
Tumemaliza sasa, mko na vyakula kutoka vikundi vitano.
Alafu nyuma yenyu tumewatengenezea jikoni nzuri kabisa. Mtengeneze chakula kitamu
na muhimu zaidi chenye lishe bora.
Baadaye watoto watakuja kuonja.
Tunaenda baadaye?
Sawa sawa. Sasa utanionyesha vile tutaiwasha.
Kwanza kabisa tunatoa hii ashtray kabisa. Unaweka makaa pieces kama 5 hivi. Sasa unachukua gazeti lako alafu unawasha karatasi.
Na hii moshi naona ikitoka kwenye jiko.
Hii moshi ni vyenye tunatumia karatasi, lakini jiko likiwaka moshi inaisha Haraka, unatumia dakika kidogo sana.
Linawaka haraka.
Jiko likiwaka unachukua ashtray yako unalitia ndani namna hiyo, unaacha nafasi ndio jiko liweze kupata hewa.
Haya, sawa sawa, basi tunaweza anza upishi. Okay.
Ehe, Chef Damaris.
Niambie.
Naona maandalizi yameanza.
Ehe, tunaendelea vizuri.
Hey, jiko hapa limewaka.
Jiko limewaka kabisa kabisa. Jiko lilikuwa rahisi kuwakisha, nimelipenda kabisa. Tumetumia makaa kidogo tu kuliwasha.
Na sasa naona meza iko na rangi nyingi nyingi pale, rangi ya manjano, rangi kijani kibichi.
Manjano ni mingi. Leo tutapika mchele wa kawaida tu ile kuchemsha, lakini mboga itakuwa ni ya malenge na zile dengu za manjano. Alafu pia pale kando tutaweka nanasi, alafu tutakuwa pia na spinach.
Mi kusema kweli sipendi vegetarian, lakini kwa sababu ni Chef Damaris, nina matumaini.
Naamini tutabadilisha mafikira yako.
Menu umeishi hapo?
Hapa tuko na mbegu za malenge, tutazitumia kama snack leo. Alafu nanasi letu zitakuwa juu ya ile passion fruit.
Mimi kusema kweli siwezi ngoja kuonja.
Hata nimekumbuka. Wewe unapenda nyama eh? Tuko na maziwa ya mbuzi yenye tutatia pale kwenye huo mchuzi.
Asante, asante. Viungo vya pishi la kwanza: malenge na mchuzi wa choroko. Tutahitaji malenge yaliyokatakatwa vipande, karoti zilizokatakatwa, dania, maziwa ya mbuzi, mafuta, choroko na vinzari wa garam masala, pilipili, kitunguu saumu na chumvi.
So kwanza tuweke mafuta kidogo kwenye sufuria. Wakati inakuwa moto, acha niongezee hii kitunguu pia. Okay, inapoendelea kuiva tutie kitunguu saumu, kisha tutakikoroga mpaka ile harufu yake nzuri ianze kutoka. Sasa tuweke ile garam masala kidogo. Tutaweka kama kijiko kimoja tu hivi cha masala kwenye kitunguu. Nasikia hiyo harufu nzuri inayotoa eh?
Inanukia vizuri.
Alafu tunaweka malenge yetu sasa. Kisha kikoroga, tutakiacha kama dakika 5 hivi ndio malenge yawe soft, alafu pia yawe ile rangi nzuri kabla tuongeze hizo vitu zingine. Sasa tuko na zile mbegu za malenge, tuzichemshe kama dakika 10 tu ndio ziwe watoto pia wanaweza kula, isikuwe ngumu sana. Unajua watu wengi sana hutupa hizi mbegu, lakini ukiangalia ina madini nzuri. Tena ukizichoma tu kawaida zinakuwa tamu sana. Tena zinaongeza nguvu mwilini, alafu pia ni nzuri kuliko zile snacks za kawaida zenye tunapatia watoto. Sasa tuache hii ikichemka, alafu tuangalie malenge zetu.
Sawa.
Unaona vile yameiva. Hili jiko ni nzuri sana. Unaona hata moto haijapungua, hatujaongeza makaa bado.
Kabisa.
Na hata kwako itakusaidia kupunguza gharama, si ndio?
Ndio nimeona.
Kwa hivyo hili ni nzuri sana.
Hey, ni nzuri kabisa.
Sasa tutaongeza dengu zetu za manjano, alafu tutaweka karoti. Karoti ni nzuri sana. Unaona rangi yake inaleta rangi nzuri sana kwenye zile hiyo rangi ya Haya, tutaweka pilipili manga.
Naona hivyo.
Haya, kidogo tu ya kuongeza tu ladha kwenye chakula. Chumvi pia tutaweka kiasi tu, kidogo tu.
Kidogo.
Alafu tukoroge. Sasa hapa tutatia maziwa, ile maziwa ya mbuzi, alafu na maji kidogo, alafu tuiache itokote mpaka ipungue, alafu kila kitu itakuwa imeiva. Sasa mbegu zetu tukishazikausha ile maji ya kuchemsha, tutaweka mafuta kidogo, kisha chumvi, alafu tutie kwenye pani iliyo moto kabisa, tuzikarange kama vile unakaranga njugu hivi, ndio tuzipe ladha. Haya, sasa tupike spinach. Uko tayari?
Kabisa.
Haya, tutaweka mafuta kidogo kwenye sufuria letu. Alafu yashakuwa moto tayari, eh? Moto uko mwingi vizuri. Tuweke kitunguu. Haya, tukoroge koroge. Kisha tutie spinach zetu. Chumvi kidogo, tuifunike dakika 2. Alafu itakuwa tayari kutoa.
Tuweke hiyo hapo.
Kwa kiambatamlo cha nanasi la kuchoma kwenye tunda la pasheni au karakara, utahitaji nanasi, ndimu, pasheni, majani ya mnanaa au mint leaves na mafuta ya kupika.
Hivi sasa tutatengeneza matunda yetu. Ni nanasi, tutakata vipande kisha tutaweka kwenye pan moto kidogo tu ile kuleta ile utamu wa nanasi.
Nanasi.
Nikate tu slices kidogo kidogo. Haya, hapa nitaongezea haya matawi kidogo.
Naona liko tayari.
Kisha nitie mafuta kidogo ndio tu ile nanasi isishike chini kwenye pan. Alafu kisha hapa naongezea maji ya ndimu, nusu moja tu inatosha. Haya, sasa unaonaje? Zimegeuka rangi
Kiasi naona tunahitaji kufungua ashtray yetu ndio ipate moto zaidi.
moto zaidi, eh? Haya, sawa, fanya hivyo.
Kiasi hivyo.
Hii tunaweza tia kwenye sahani. Alafu tunaekelea hii juu kiasi. Kisha nitaongezea ile ndimu iliyobaki kidogo tu. Alafu iko tayari kula sasa. Unaona watoto wanaweza furahia kitu kama hiyo kabisa, eh?
Kabisa.
Haya, sawa sawa, tutangoja tuone.
Ehe.
Mchuzi wa malenge na choroko kwa wali na spinachi.
Nanasi la kuchoma kwenye pasheni.
Mbegu za malenge za kukaanga kwa ajili ya kitafuna cha afya.
Janet, ni wakati wa kuonja. Hebu tuwalete waamuzi na watoto. Hawa ndio wasema kweli. Kama ni kitamu watasema, kama si kitamu pia watasema.
Haya.
Haya, watoto.
Ndio hizo chakula.
Ian, Pascal, karibuni sana.
Asante. Acha tuone. Yeye na kitoweo cha malenge.
Na Lian naye pia muonjeshe.
Aonje. Pia anapenda.
Amefurahia, amependa.
Mama Ian, ulisema ya kwamba watoto wanapenda zile crisps za viazi. Sasa sijui kama wangependelea hizi zaidi kwa sababu unajua hizi ziko na lishe bora sana, hizi mbegu za malenge.
Nimeona wamezipenda. Tayari naona wanazikula.
Kweli eh?
Unaona Pascal asongi hapo kabisa.
Kwanza Pascal anazipenda.
Pascal, unapenda hizi eh? Sawa sawa.
Unajua nini? Sikuwa na uhakika ndafurahia hii vegetarian menu, lakini kusema ukweli ni tamu.
Tamu sana, ni tamu sana.
Tumemconvince.
Kweli kabisa. Haya, sawa. Mama Ian, jikoni yako iko tayari. Wacha tuone vile iko sasa. Tuende zetu haya.
Haya. Twende tukikula.
Bye, Lian.
Yeah.
Angalia jikoni lako mpya.
Hii meza yangu sasa naona iko mzuri.
Kwa sababu ilikuwa na shimo, ilikuwa imezeeka. Tukaona tukulete tu mpya. Kuta nazo unakumbuka zilikuwa na moshi kidogo. Tukaona lazima ikuwe pia mpya.
Hili jiko unalionaje?
Linapika mzuri, Kwa nyumba hakuna moshi, hakuna ile kizunguzungu, hakuna ile kukohoa kohoa. Mimi naona likiwa sawa.
Mama Ian, umejifundisha nini?
Nimejifundisha lishe bora ni mzuri sana kwa siku za kwanza 1000 kwa maisha ya mtoto wangu.
Na pale kwa Chef Dama ulifurahia kupika na yeye?
Nilijifunza mengi kupika chakula kilio kizuri. Nitakuwa napika hiyo nikichanganya na ile yangu ilikuwa ya zamani.
Na jikoni lako naona liko safi, umelifurahia?
Liko sawa, rangi iko sawa, hakuna moshi na pia afya ya watoto iko sawa sasa. Tena lile jiko linapika haraka na kuliwasha linatumia dakika kidogo.
Asante sana Mama Lian, tumeshukuru. Asanteni. Yeah. Tupatane wakati mwingine
tunapotembelea jikoni lingine katika kipindi chetu cha Bye.
Shamba Chef.